Tunapokuwa hapa shuleni tunazingatia ile malezi ambayo yanazingatia mtoto anamjua Mungu, na tunajua kwamba mtoto akiwa na hofu ya Mungu ni obvious lazima kwamba aweze kuwa na tabia njema. Lakini kwa timetable ile watoto ambao wanakuwa nayo kuanzia asubuhi mpaka jioni inawafanya watoto wawe na discipline na kukua katika swala zima la nidhamu. Lakini tuna ni changamoto, na ndio maana tunashauri wazazi kwamba watoto wanaporudi nyumbani lazima wawape nafasi moja kuwasikiliza, wawape nafasi wakati mwingine anapokumuuliza asimjibu tu kwa mkato kwamba hapana, amsikilize, ikiwezekana asikie anachotaka kumwambia. Lakini kikubwa sana ambacho mtaani sasa hivi kimekuwa ni shida ni kwamba malezi sasa yameporomoka kwa sababu wazazi wako bize na kazi na utafutaji. Lakini ukiachilia mbali ubize wa wazazi, kuna mitandao sasa imekuja. Ukiangalia asubuhi mpaka jioni kuna mitandao, alafu ukirudi jioni kuna mitandao. Kwa hiyo watoto wanapofika nyumbani muda mwingi hafanyi kitu kingine chochote, na matokeo yake anakuwa ni kwenye mtandao. Na watoto wengine pia unakuta saa nyingine hawalizingatii tena malezi ya kufahamu Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku akikosa yote hizo lazima aharibikiwe tu. Kwa hiyo tunawasihi wazazi kwamba watoto wanapoenda nyumbani wawapokee, wawapangie majukumu, wawasikilize, lakini wahakikishe wanawapunguzia mambo ya mitandao ya kijamii. Niseme tu kwamba haya ni kuna ukatili mara mbili, na moja ni hizi pia utandawazi umeongezeka. Kwa utandawazi unaoongezeka watu wanajifunza vitu ambavyo saa nyingine hawakuwahi kuviona. Lakini mbili, wengine kuna watu ambao wanafanya ukatili kwa sababu tu ameambiwa na mganga, ameambiwa ukifanya hivi ufanya vile. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kwamba na mzazi anaweza akafanya ukatili kwa sababu ameambiwa na mganga kwa kitu fulani. Lakini kwa vingine ni kwamba hii utandawazi ambao unakuja na teknolojia hii inayokuja inatufundisha malezi mengine ambayo kwa kweli si ya sisi wa Tanzania na si ya Kiafrika.
Lakini nadhani katika mifumo ya maisha tujifunze kuwa na midaharo ya kifamilia na kushirikishana. Mifumo ambayo ipo ya kistawi ya jamii itengeneze mazingira ya kuwa na midaharo ya kijamii, kuzungumza matatizo ya kwenye jamii na kushirikishana. Hii inaweza kusaidia kurudi jamii katika misingi iliyopo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.